أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد القهار العزيز الغفار مكور الليل على النهار تذكرة لأولي القلوب والأبصار. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. إخوة الإيمان، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته فقد فاز المتقون. Wapenzi mnaonitizama, nizungumze kuielekea jamii yote kwa ujumla wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namuomba atujalie sote kila la kheri na atuepushie na kila la shari. Yaliokuwa mazito ayawepesishe. Allahumma sahil lana mimma nurid wa najina mimma nakhaf. Mwenyezi Mungu tusahilishie yale ambayo sisi tunayahitaji ya Arhamar Rahimin. Ndugu yangu mtizamaji, leo nilikuwa nataka kutoa somo la dawa mbili, lakini wacha tu nizielezee mzichukue. Lakini ni kama kawaida yetu pale mtu ambapo atahitaji ushauri, najua kuna baadhi ya watu nao wameingia katika harakati za tiba hizi za kiasili. Hiyo ni njia nzuri kwa kweli. Sisi ni watu tunaojitegemea wenyewe, yani tunaendesha mambo yetu Kiislamu na hata hatujachelewa. Ushauri wangu kila ambaye amepekua pekua vitabu hivi, vitabu vya tiba, akaona kuna mimea inawafaa watu, basi afanye ili apate kusaidia umma. Asijidharau akaona pengine anatoa kienyeji yenyeji. Hapana, kitu chochote hakina uwenyeji kama kitaweza kusaidia watu, utapata thawabu, Mwenyezi Mungu atakulipa na hata watu pia watakulipa. Kwa hiyo utakuwa haukosi, lakini utakuwa unafanya khiana ya ilmu wewe, kama Mwenyezi Mungu amekufahamisha tiba fulani, kitu fulani kinawafaa watu, alafu nawe unakijua usiseme, ukakitumia mwenyewe kwa mwenyewe au usikitumie, utakuwa unashangaza dunia. Kwa hiyo niwaalike watu kwamba kikubwa zaidi cha kuzingatia, tubobee insha Allah katika fani za dawa, ili tusitengeze madhara. Baada ya kutengeza afya tukaziharibu afya, huu utakuwa ni ukurasa mwingine. Lakini pia mtu atakushukuru, watu wawili watatu wakikushukuru, kama walikuwa na madonda ya tumbo wakapona, walikuwa na nguvu za kiume wakapona, basi wakikushukuru, ile kukushukuru kwao na nyoyo zao kupata amani, hiyo peke yake ni baraka katika maisha yako. Kwa hiyo khairun nas anfa'uhum linnas, mbora wa watu ni yule mwenye manufaa na wao. Kwa hiyo kila mmoja ajitahidi hata yantafia aqwaman, watu wanufaike na yeye. Na mimi nipo katika ukurasa huu wa kujaribu. Leo siko na appetite sana ya kuzungumza ndugu yangu Muislamu, lakini nitaelezea baadhi ya dawa. Kuna baadhi ya dawa tumezitengeza, wengi zinawafaa, japo dawa haiwezi kumfaa kila mtu, na wachache pengine zisiwafae. Inatokea maradhi mengine yamekuwa ni sugu. Hata mahospitalini tunaona kuna baadhi ya watu anapewa dawa fulani anapona, na anamwalika mwenziwe, mimi nilipofika pale ugonjwa wangu ulikuwa hivi hivi, nikatibiwa nikapona, naye akaenda akapewa dawa zile zile zisimfae tena, mara afe. Inatokea. Hiyo yote ni hisani ya Mwenyezi Mungu, kwamba Mwenyezi Mungu ataka sisi tuchakalike, alafu sisi tuwe ni sababu, afu ndo atie taufiki ndani yake. Mwenyezi Mungu anazingatia sana sababu, ni sunnatillah, ni system aloiweka. Mambo yanaweza yakaenda yenyewe kama tulivyoyakuta, mbingu ishakaa, ardhi ishakaa, jua linachomoza. Lakini sambamba na hayo katika maisha yetu anasema waja'alna kulla shay'in sababa, Kwa kila kitu tumekiwekea sababu. Baba na mama wanavyokutana ndio sababu ya kuleta mtoto. Ukitizama kinacholeta mtoto wala hata hakifanani. Si kwamba baba tumboni mwake ana watoto anawatransfer kwenda kwa mama, wala hana kitu hicho. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka tu sababu, anataka sababu. Alikuwa anaweza kumzalisha Mama Maryam peke yake, lakini akamwambia pige pige kisiki cha mtende zitadondoka, tusaqit alayki rutuban janiya fakuli washrabi wa qarri aina. Piga piga hapo utaona tende zitakudondokea mbivu. Sasa ile kupiga piga ndo sababu, kumbe ndo anamzaa Masiha Isa bin Maryam alayhi salam. Mwenyezi Mungu anataka sababu tu, sababu tu. Sasa pia katika maradhi, Mwenyezi Mungu mara nyingine anatuondoshea maradhi, ukapona mafua bila kunywa dawa, ukapona kichwa bila kunywa dawa. Lakini Mwenyezi Mungu mara nyingine kama ibtilaya anatupa magonjwa, unaumwa, lakini mara ukitumia dawa unapata nafuu, na wala dawa si chakula. Mwenyezi Mungu anataka sababu. Kuna baadhi ya dawa tulielezea tukafundishana, lakini dawa ambazo tulizungumza hapa nyuma kwa kweli zilikuwa dawa za kuilinda ndoa. Zilikuwa dawa za kuilinda ndoa. Tukisema ndoa, kuna watu ambao hawawezi kuwazalisha wenza wao, lakini pia kuna wengine hawawezi kuwapa utulivu, kuwastarehesha wenza wao kwa sababu kadha kadha, udhaifu wa maumbile, nguvu za maumbile, udogo wa maumbile, hadith wala haraj. Zimeelezwa dawa kadha wa kadhaa za negative na positive za upande wa baba na wa mama, na mpaka leo zinaendelea dawa zile. Lakini pia kuna dawa zingine hizi hapa zimetengezwa. Hizi dawa moja inaitwa Jamilatun na nyingine inaitwa Ajmalu Mraatun. Hizi hapa, hizi mbili tu. Hizi kwa kweli hizi naona asilimia kubwa zinaenda kwa kina mama. Ajmalu Mraa manake mwanamke mzuri, lakini hapa napo hapa Jamilatun asili yake na jamilat, warembo wazuri. Hii Jamilatun ni dawa ambayo ni ya kula, lakini hii ni dawa hatuwezi kusema ya kutengeza maumbile, manake maumbile Mwenyezi Mungu kisha yaumba. Na pia vivyo hivyo mtu kubadilisha maumbile ni makosa. Mtu kubadilisha maumbile ni makosa, kujiweka mwanya, kutinda nyusi, kuunganisha nywele zake zilikuwa nywele fulani akazibadilisha zikawa hali fulani. Lakini unadhifu umeamrishwa, bunia alislam ala nadhafa, mtu kufanya mwili wake ukawa mzuri, ngozi yake ikawa nyororo, lakini akala baadhi ya vyakula akawa na maumbile mazuri yenye kuvutia, au akafanya mazoezi akawa na bodi zuri. Ndio maana mazoezi yana utaalamu, ukibeba chuma hovyo unaharibu mwili, unaenda upande. Na mtu kuwa na mwili mzuri ni neema. Wanaume wana baadhi ya miili yao mizuri ambayo ni vivutizi kwa wenza wao na hata katika jamii, lakini na wanawake pia nao wana sampuli nyingi ya maumbile, lakini pia maradhi yanasababisha kuharibu maumbile, lakini pia kula bila mpangilio kunasababisha, yani watu leo ya lalasaf, hata kina mama leo wengi wamekuwa na matumbo mengi, yamepunguza zile shepu zao, yale maumbile yao mazuri. Unamkuta manake kipindi mwanamke yupo, mwanamke akipata ujauzito, namna ile mimba ilivyokaa pia huharibu ile umbile lake, lakini kuna baadhi wanapendezwa na mimba. Lakini pia kwa kulisoma hili, wale wanawake ambao ni wataalamu Utakuta kipindi cha mimba kuna nguo zimekaa kama wanaita kaboka, yani kuna nguo za mimba akizivaa pamoja na mimba bado ule urembo wake unaendelea, kwa sababu mwanamke ni ua la mwanamume, kwa hiyo muda wote anapaswa kupendeza. Unakuta zamani za kale watu wakifight mpaka hata kina mama vifua vyao visilale, na unakuta kuna baadhi ya kabaili Mwenyezi Mungu asibariki vifua vyao hata wazae havilali, na wengine vinalala sana. Lakini miongoni mwa sehemu ambazo mwanamke anaonekana ni mzuri basi ni kuwa na umbile lilokuwa bora na miguu iliyokuwa bora na kifua kilichokuwa kizuri. Sasa kama kuna njia ambazo hazina makosa mtu kujitunza uzuri wake ni vizuri, kwa sababu unakuta kipindi ambacho wanawake washazaa ndo kipindi wa baba wengi wanachepuka na mtu huachwa bure bure, na mwanamke mwenyewe actually utamkuta akishazaa ndo hujisahau, hujiweka hovyo tena. Lakini ni vizuri sana kuifuatilia afya yako ndugu yangu mpenzi, hasatan ewe mwanadada. Maradhi ambayo leo yametuingilia kwa kasi sana ni maradhi ya watu kujifungua kutokwa na michirizi, ile mistari ikatoka mikononi, manyama kutelemka humu, binti mwenyewe wa miaka 22, mtu kuwa na matumbo matatu yote yamelala, tumbo kubwa limepasuka pasuka, michirizi katika mapaja yake. Yani kwa uhalisia hata wewe mbele ya wanawake wenzio haupendi kukaa hivyo, unajisikia haya, haipendezi. Vipi kwa mume wako? Umepoteza wapi usichana wako? Unajua tumeacha mila na tamaduni. Zamani bwana, ilikuwa wazee wa zamani, mtu hata akiingia kwenye uzazi, zile 40 days, zile siku 40 anazowekwa ndani kupewa ule ushashi. Ushashi ni neno la Kisambaa, yani kuvumbikwa ndani. Wale wazee walikuwa na hekima kubwa. Tunayadharau mambo hayo, lakini unamkuta mwanamke baada ya siku 40 wallahi anakuwa mzuri kuliko ile siku ambayo aliolewa. Unamkuta anakuwa mweupe, yani ngozi ina nuru, mweusi, anawaka, amenenepa vizuri, amepata afya, kwa sababu hupewa supu kuflashi uchafu, hupewa vyakula vya mafuta kumsafisha, hupewa vyakula vya wanga, vya protini, vya vitamins, basi huwekwa katika kuhifadhiwa, anakuwa anatakata anatakata. Unakuta hata baadhi ya sehemu sizitaji, anakuwa kama mwali tena, mpaka akienda kwa hali yake, na mwanaume anazidi kumpenda mke wake, huona kumbe mke wangu sasa ni mzuri. Taban mwanamke baada ya kuzaa akipata mazingira mazuri anakuwa mzuri zaidi kuliko mwanzo. Lakini leo hii binti kazaa, utamkuta maskini asubuhi anaamka anakunywa juisi, tena juisi yenyewe baridi. Mara nyingi wanapata matatizo ya miguu kuchoma choma kama sindano, lakini pia macho kukosa nguvu ya kuona, kupata vizunguzungu, kudondoka, na mara huchafuka kifua, akitoi tena maziwa ya kumnyonyesha mtoto, na hana nguvu, akinyonywa kidogo anapata kizunguzungu. Huyu ni mzazi atambue anakula mara mbili, kuna chakula chake na cha mtoto kinapitia yeye. Na watoto wengi wanakuwa hawana afya na upungufu wa vitamini B, anaota vidonda huku mdomoni kwa sababu mama mwenyewe hana afya na anakula vyakula vya kisasa. Sasa leo tukaona baadhi ya dawa hizi, insha Allah pengine zikawasaidia baadhi ya kina mama. Dawa hii Ajmalu Mraa ni dawa ambayo imechanganywa na vitu vingi. Ni dawa ambayo huondoa chunusi za haraka. Pia kukosa afya kunaleta makovu usoni, kunaleta ngozi kukauka, yani ukigusa kama karatasi. Lakini pia huondoa michirizi tumboni, mikononi, mapajani na hata sehemu hizo zingine unazozifahamu wewe. Lakini huondoa weusi pia makwapani, machoni, utafikiri mtu alipigwa ngumi basi tu, na kwenye vidole mtu anakuwa na weusi mpaka watu wewe umejichua, wewe umejichubua, kumbe hajajichubua.
Anakosa nuru, lakini huondoa makunyanzi usoni, mapunye. Wingi wa mapunye pia ni ukosefu wa afya, lakini pia na nashr, ile mba pia inaondosha, ni sehemu ya urembo. Haiwezekani mwanamke wa mtu ukijichana tu hivi unatoka kama ukoko, unga mwingi. Itakiwa kichwa kiwe kisafi pia, lakini hunenepesha mwili, lakini pia na kama kuna sababu ya kifua ambacho kiko hovyo, basi kikakaa vizuri pia vile vile inasaidia. Nisipende kufafanua sana, lakini pia huongeza afya ya mwanamke, mkono wake ukawa sawa, mguu wake ukawa sawa, ukawa umeondoka alama alama, ukakaa vizuri, umbo lake kuvutia, yani huongeza kuvutia umbile lake, mwili wake kurelaksi. Asili ya mwanamke ni usofti, basi mwili wake pia vile vile kwamba itamtengeneza shepu yake kwa kuondosha lile tumbo lisilohitajika na ile minyama uzembe isiyohitajika itamsaidia, lakini hulainisha ngozi yake ambalo ni jambo muhimu, pamoja na sauti yake. Lakini pia huzilainisha nywele, huzuia zisikatike nywele. Pia katika mimea iliyowekwa ndani pia hulainishwa nywele zake na zikazuiliwa zisikatike. Kwa hiyo pia huzuia nywele zisipate kukatika katika, inazuia nywele kuto kukatika. Maanake mtu utamkuta kila leo nywele zinakatika, akichana tu zinaondoka na hazioti. Basi mara nyingi watu hufikiri saa nyingine pia ni masala ya sihiri, watu hufikiria vitu kama hivi. Miongoni mwa michanganyiko yake dawa hii miongoni mwa michanganyiko yake dawa hii ya Ajmalu Mraa. Dawa hii tumeizungumzia Ajmalu Mraa. Miongoni mwa michanganyiko yake pia ni unga wa kokwa ya parachichi. Tunajua parachichi ni jinsi gani inatengeneza ngozi, lakini pia na mwegea ndani yake na tangawizi na haba soda pamoja na alkasusi, sababu alkasusi inakata uric acid, ambayo acid mara nyingine inatoka mpaka usoni mwa mtu ikaharibu ngozi yake. Lakini kuna mmea wa mkunju pamoja na mmea wa mtamba, lakini na haba sauda, kwa sababu haba sauda inasababisha kustawisha nywele. Dawa hizi zinakwenda mara mbili, kuna Ajmalu Mraa lakini na Jamilatun. Hii Jamilatun sasa nafikiri ndo kiboko yake. Hii Jamilatun kwanza ina material mengi yenyewe, hii ni ya mafuta. Anasema ni dawa nzuri sana ambayo huondoa chunusi haraka, huondoa michirizi tumboni, mikononi, mapajani, huondoa weusi kwa pani. Hapana, tutakuwa tumechanganya. Ni sawa, ni sawa, ni sawa, ndiyo, ndiyo. Huondoa makunyanzi usoni, mapunye na mba. Maelezo ni yale yale ya humu, maelezo ya huku ni haya haya, lakini hii ni ya kula na hii ni ya kupaka. Hii ya kupaka hii, kabla sijaielezea matumizi yake, imechanganywa na mshubiri na mlemela, imechanganywa na asali mbichi. Kwa kweli asali inalainisha sana ngozi. Utakuta kuna baadhi ya mafuta yametengezwa yana ladha ya asali, lakini pia imewekwa na mafuta ya nyonyo, lakini pia imewekwa na miski ya chenga kushambulia vitu kama mba na kadhalika, na mafuta ya nazi na mafuta ya kitunguu swaumu pamoja na mafuta ya limao na mafuta ya ndimu na mafuta ya khardari pamoja na mafuta ya zait zaituni pamoja na mafuta ya habasauda. Habasoda kwa mba ndo yenyewe na kulainisha nywele. Lakini pia kuna pilipili baridi na filfil abyadh, imechanganywa dawa zote hizi. Dawa hizi kwa kweli hii dawa hii baadhi ya watu wale wenye tabia ya kutengeza shepu ya miili yao, basi huwa wanachukua baadhi ya vitu vya dawa kama hizi.
Hupaka na inawasaidia mara nyingine kuamsha vifua vyao, inawasaidia kwa kiasi kikubwa sana. Sisi hatuwezi kusema tukutengeze shepu, hapana, ila tunasema ikuweke uwe vizuri, mwili wako uwe wenye kuvutia. Kwa hiyo dawa hii adhimu, matumizi yake anasema paka sehemu inayohusika, sehemu yenye tatizo, kama ni makunyanzi usoni au kama ni sehemu ya kuweka vizuri miguu yako, mapaja yako, bodi lako, paka vizuri, alafu utapaka asubuhi na jioni. Lakini pia vivyo hivyo dawa hii nyingine kwa ajili ya kuweka vizuri maumbile yako vizuri, mwili wako, kuondosha matumbo, lakini pia vivyo hivyo kuweka mwili wako ukawa katika bodi zuri. Dawa hii utakunywa kijiko kikubwa cha chakula, utaweka kwenye chai ama uji au maji moto. Hii utakoroga, utakunywa kutwa mara tatu. Unaweza ukatumia moja, unaweza ukatumia hii au hii, lakini ni vizuri ukatumia zote hizi. Ni dawa ambazo zinawafaa sana. Tuwanunulie wake zetu, na sisi tuna nafasi ya kuutengeza urembo, ya kuweka urembo katika majumba yetu. Watu si lazima tu kwamba vitu lazima vitoke kwa wazungu tu, kwani sisi haya mafuta yote tulotajiwa katika Uislamu ina maana hayafai na ngozi yetu, hayawezi kupatikana mafuta ya kutengeneza vizuri nywele za wake zetu. Zamani walikuwa wakitumia nini wake wa waja wema? Walikuwa hawajirembi, walikuwa hawatengenezi ngozi zao. Mwanamke hasa ngozi yake itakiwa ilindwe, ndo urembo wake, ndo rasilimali yake. Kuna magorofa mengi yapo, lakini ndani utakuta kuna wanawake. Mwanamke anaenda kuishi kwenye nyumba wala hajajenga yeye, lakini anaitawala kana kwamba ni mali yake kwa sababu ya urembo wake. Mwanamke awe na meno meupe yenye kuvutia, awe na ngozi tofauti. Kwa sababu ile ngozi inahitajika matunzo. Ndio maana mwanaume asomtunza mke wake huwa anamkimbia. Kwa hiyo wanawake nao ni vizuri kutengeneza unadhifu wao pamoja na unadhifu wa nguo na kuoga maji, lakini pia kuwa wabunifu, miili yao ikawa katika hali nzuri. Lakini dawa hizi si wanawake tu, hata mwanaume anaweza akatumia kwa njia moja ama nyingine. Kuna baadhi ya wanaume nyuso zao zimeharibika pia. Lakini pia hizi dawa tunasema hata maradhi yasioonekana zinasaidia, kwa sababu pia hutengenezwa kwa maneno ya Allah na kusomewa dua na kufanyiwa viraati. Tunamwomba Mwenyezi Mungu azijalie ziwasaidie watu, ziwape afya na uzima. Na inshallah siku nyingine tukiona majibu yamezidi kuwa mazuri, basi tutazielekeza ili dunia ipate kufaidika. Mwenye pawa ya kutengeza atengeze mwenyewe. Inshallah utatutafuta kwa mawasiliano hayo ambayo yako mbele yako na yatapitishwa pia katika luninga yako hii. Popote ulipo, huduma hii utaipata na huduma zingine ikiwemo dua na visomo mbalimbali, lakini pia na nasaha pamoja na ushauri dhidi ya ndoa yako, dhidi ya ndugu zako, pamoja na fatawa mbalimbali za kushauriana na kunasihiana katika masala ya kheri. Naomba nikuage kwa kukuambia wa ila liqa.